Karibu tena kwenye jukwaa la michezo au unaweza kuita paa la michezo hapa hapa Mbagala Online TV. Sisi tunazungumza michezo bila kuwasahau wadhamini wetu wakuu ambao hawa wanatupa nguvu sisi ya kuweza kufanya vipindi mbalimbali kupitia Mbagala Online TV. Wa kwanza kabisa ni Sadiki Herbal Medicine ambao hawa ni wauzaji na watengenezaji wa dawa za kisuna na wanatibu maradhi mbalimbali yaliyo sugu na kawaida, maradhi ya aina yoyote ile ambayo unajua kama una maradhi ya pressure, kisukari, na ni unaweza kukutana nao hawa wakakusaidia kutibu tatizo lako. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0784 52 46 93. Lakini pia mdhamini wetu mwingine Baba Roja Shop ambaye huyu anajihusisha moja kwa moja na uuzaji wa bidhaa zile luxury products kama vile juisi, soda, maziwa na bidhaa zote zile home product zote unaweza kuzipata katika duka la Baba Roja Shop ambao hawa wanapatikana moja kwa moja. Wadhamini wetu wote wanapatikana Mbagala Kizuiani, karibia na kituo cha polisi cha Maturubai. Sasa kikubwa zaidi ambacho sisi tutazungumzia ni issue nzima ya pre-season hasa katika vilabu vyetu viwili vya Kariakoo. Pre-season ambazo zinafanyika na vilabu vyetu viwili huaga kila mmoja anafanya kulingana na anavyoona yeye yuko sawa. Msimu wa 24-25 ambao umemalizika hivi karibuni, Simba alienda kuweka kambi yake Misri pale maeneo ya Ismailia. So far wote kilichotokea katika msimu ni kwamba Simba alikung'utwa mechi zote mbili home na away. Lakini pia msimu huu Simba ameenda kuweka kambi yake Misri takriban isiyopungua muda wa chini ya wiki mbili. Ngoja tuone nini kitatokea. Msimu jana Young Africans aliweka pre-season yake pale Avic Town, lakini mwisho wa siku yeye ndo ameibikwa bingwa wa Mapinduzi Cup, Sofa NBC Premier League, lakini pia CRDB Federation Cup. Hii ina maana gani? Ya maana yake ni kwamba sio kutoka kwenda kufanya pre-season nje ndio itakuletea wewe taswira ya moja kwa moja kufanya vizuri kwenye michuano husika ya msimu husika. Pre-season inahitaji kupata sehemu ambayo itakuwa nzuri, wachezaji watatengamaa vizuri ili kuweza kufanya pre-season, maandalizi ya kuelekea msimu ujao. So kitu kikubwa ambacho mimi ningependa kushirikiana na wewe mdau kuweka comment kuhusiana na je, pre-season kuna haja ya kuipeleka nje tofauti na ardhi mama ambayo uko nayo? Na hata kama unaipeleka nje ni kipi ambacho klabu inakuwa inanufaika endapo pre-season itaenda nje? Kwa sababu kama hapa nchini kuna maeneo tofauti tofauti ambayo yana sehemu ambazo zimetulia au sehemu ambazo ni tulivu, unaweza ukafanya pre-season na kuiandaa klabu yako kufanya vizuri katika tournament tofauti tofauti ambazo zitashiriki katika msimu husika. Dondosha maoni yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapopandisha matukio katika channel pendwa ya Mbagala.